Ya EPRA imevunja kimya na kutangaza kuwa ilitupilia mbali maombi matatu ya wamiliki wa kiwanda cha gesi kilicholipuka na kukataa kutoa leseni kwa kiwanda hicho kuendeleza shughuli zake. Taarifa hii ya EPRA hata hivyo imekosolewa vikali na baadhi ya Wakenya, mamlaka hiyo ikikosolewa kwa kufungia macho operesheni za kiwanda hicho kwa miezi kadhaa licha ya kuendeleza shughuli cha sheria. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Saa chache baada ya tukio hilo, mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA ilitangaza kuwahi kutoidhinisha kampuni ya gesi hiyo aina ya LPG katika eneo hilo la mradi, eneo bunge la Embakasi, kaunti ya Nairobi. EPRA kupitia ujumbe uliochapishwa kwenye ukurasa wao walidokeza kuwa kampuni hiyo mnamo tarehe 19 mwezi wa Machi, tarehe 20 mwezi Juni na tarehe 31 mwezi wa Julai mwaka jana, kwa usanjari huo walipokea ombi la kuidhinisha leseni yao, lakini likakataliwa baada ya wao kufeli kuwasilisha stakabadhi stahiki.
Mbona inainua chuma inapandisha juu ya bodi,
Hali kadhalika, kampuni hiyo haikuainisha jinsi ingekabiliana na hatari au ajali endapo ingetokea kulingana na sheria za Kenya Standard.
alafu gari.
Aidha, waliendelea kuibua wasiwasi dhidi ya ufunguzi wa kampuni hiyo, wakilalamika kuwa eneo walilotaka kufungua biashara lilikuwa eneo la makao na halikuwa salama. Inakisiwa kuwa moto huo ulianza kutokana na mlipuko wa lori lililokuwa limepakia mitungi ya gesi katika eneo la Containers karibu na Kabansora. Hata hivyo, kufikia sasa mamlaka ya NEMA haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hilo, huku wengi wakikashifu mamlaka hiyo kwa kimya hicho. Isitoshe, mmiliki wa kampuni hii iliyosababisha zaidi ya vifo vya watu watatu na majeruhi 200 haijajitokeza wala kuandikisha ujumbe wowote kwenye mamlaka husika, ila maafisa wa polisi wamemtia ndani mmoja wa wafanyakazi aliyekuwa kwenye tukio. Ruga Eval, Look Up TV.
Mbali.